Yanayozungumzwa hapa ni matatizo ambayo yameambatana na mtu aliyefungwa. Na kuna wakati fulani tunaweza tukajisahau sana, tukaamini baada ya kuokoka maisha yetu yako salama sana. Lakini shetani yupo na anafunga maisha yetu. Kuokoka kwako kuna wakati mwingine kunaweza kukiwa, inaweza isiwe suluhisho la shetani kuto kufunga maisha yako. Kwa tunapozungumza habari ya kufungwa au habari ya kuliwa, maana yake shetani anapokuja kwenye maisha yako anahakikisha kila ulicho nacho kinapotea, na kikipotea maana yake unabaki hauna kitu, unabaki mweupe, unabaki hata kile ambacho ulikuwa unakifanya unaona hakina thamani tena kwenye maisha yako. Na watu wengi wamepita kwenye misukosuko hiyo. Nakumbuka siku moja nilikutana na mfanyabiashara mmoja. Yule mfanyabiashara alikuwa anafanya biashara, alikuwa na biashara kubwa tu, lakini alianza biashara yake kidogo kidogo. Nilipokuwa nazungumza naye anasema alianza biashara yake akiwa na mtaji wa milioni 2, lakini biashara yake ilisafiri mpaka ikafika milioni 100. Shetani akaingilia biashara yake. Akaja mtu mmoja akamshawishi na kumwambia, bwana, kuna biashara nzuri zaidi kuliko ya kwako. Na yule bwana kwa sababu alikuwa anapenda biashara, ilibidi akubaliane na yule ndugu kufanya ile biashara. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokubali kufanya biashara na yule mtu, yule ndugu akamwambia, bwana, kuna biashara lazima tuanze kwanza kuwekeza. Akasema hii biashara ina thamani zaidi ya milioni 10, zaidi ya bilioni 1. Akasema ukiweka milioni 200 unaweza kupata zaidi ya mara 5 au mara 6 hiyo biashara. Yule ndugu kwa sababu alikuwa anatamani kuona na biashara yake inakuwa, akachukua pesa kwenye biashara yake akaenda kuwekeza. Alipowekeza ni kweli alizalisha, zikaja pesa nyingi kuliko alivyokuwa anafikiri. Yule ndugu akamrudia mara pili akamwambia, wekeza tena, ukiwekeza utapata zaidi hapo ulikopata. Alipowekeza mara ya pili, yule ndugu akamshawishi akamwambia, ndugu yangu, hizi pesa unazopata sasa hivi ni nyingi sana, ili hizi pesa uweze kuzimudu lazima nikupeleke kwa mtaalamu anayeweza kukukinga, anayeweza kukulinda ili hizi pesa zisipotee. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Alipoenda, nanisikia nyote wa Mungu? Alienda na pesa ambazo alikuwa nazo zaidi ya milioni 500, akakalishwa kwenye kigoda cha shilingi 1500. Akavuliwa nguo mwili wote, akachanjwa chale mwili wote, akaambiwa tunakuwekea kinga ili hizi pesa zisifanyaje, zisipotee. Kumbe naye kwa sababu hajui, anaongezewa matatizo kwenye maisha yake. Alipomaliza pale, amerudi nyumbani, akawa anajua sasa biashara yangu imekuwa. Kilichokuja kutokea, yule ndugu leo hii ni maskini wa kutupwa. Ni maskini wa kutupwa. Kwa kuna wakati shetani anapokuja kwenye maisha yako, anahakikisha kila kitu ulicho nacho anakiharibu, anahakikisha kila kitu kinapotea. Jamani, amina. Kwa Biblia inaposema, Mungu anapozungumza kwenye mstari wa 17 anasema, maana nitakurudishia afya yako. Mungu ameona kuna mahali shetani ameshambulia afya zetu, na ndio maana unaona kuna wakati tunaweza tukaumwa sana, na kuna wakati tunasema ugonjwa huu ni wa kwangu, ugonjwa huu nilionao ndivyo nilivyo. Wapendwa, sio kweli. Mungu hakutuumba na ugonjwa. Ugonjwa huu ni mpango wa shetani. Kuna wakati unapoona unaupata, ujue tu kwamba Mungu ameruhusu kwenye maisha yako. Jamani, amina. Bwana tusaidie sana. Kanisa la Bwana, amina. Kwa tunapoenda kuomba ombi la kufunga kazi za shetani kwenye maisha yetu, elewa kabisa kama kuna maeneo unahisi hauko vizuri, kile unachokifanya kinakufa, kile unachokiendea kinakufa, una haki ya kumwambia Mungu, ninafunga huu mlango ambao shetani anaingilia, ambayo shetani amevaa maisha yangu, na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Jamani, amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko pamoja kanisa la Bwana. Tunapoenda kufunga, hakikisha unafunga mianya yote ambayo shetani anakufikia kwa urahisi. Kama ni biashara, kama ni ndoa inapita kwenye misukosuko, kama ni watoto, kama ni maeneo ambayo wewe mwenyewe unafahamu kwamba Mungu unahitaji Mungu ahusike. Inua kinywa chako, mwambie Mungu, nafunga huu mlango. Mwaka 2025 huwe ni mwaka wa baraka kwangu. Maisha yangu yakabadilike. Maisha niliyo nayo siyafurahi tena, lakini Mungu umeahidi baraka kwenye maisha yangu. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwandishi anatukumbusha, anatuambia, maana nitakuletea, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya na jeraha zako, asema Bwana. Asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa. Kwa Mungu anatuona. Na hata hayo majina mengine ambayo kuna wakati watu wanatuita, Mungu anatuona. Lakini Mungu anataka atufariji na tutengeneze ukurasa mwingine tena. Jamani, amina. Kanisa la Bwana, amina. Tunapoenda kuomba ombi la mwisho, hebu funga mipaka ile ambayo shetani anashambulia maisha yako. Kule mwishoni tutaenda kumaliza kuombeana baraka za mwezi wa pili na tukimshukuru Mungu juu ya mwezi wa kwanza. Nimesema unapomshukuru Mungu usikumbuke mabaya. Ukikumbuka mabaya hautaomba vizuri. Na shetani akikukumbusha mabaya, mwambie mimi ninachokumbuka wema wa Mungu. Tunakumbuka ule ushuhuda wale watu wawili, si ndio eh? Waliokuwa wanatembea wapi? Jangwani. Si tunakumbuka pendwa eh? Silishia kuwasimulia hapa. Wale watu wawili waliokuwa wanatembea wapi? Jangwani. Si ndio jamani eh? Mmoja akafanyaje? Akampiga mwenzake wapi? Ngumi ya taa. Meno mawili akafanyaje? Yakang'oka. Kulikuwa kuna Samsoni pamoja na John wanatembea jangwani. Walipokuwa wanakwenda, John akamkosea Samsoni. Samsoni akampiga ngumi ya taa, akang'oka meno mangapi? Mawili. Walipokuwa wanaenda mbele, kwa bahati mbaya John aliyepigwa ngumi ya taa, meno mawili yaliyong'oka, akatembea, kumbe mbele yake kulikuwa kuna shimo, akadumbukia. Samsoni akafanya jitihada zote akamtoa. Alipomtoa, alipofika kwenye safari, alipokuwa anaenda, alipokuwa amefika safari na kwenda, wakatengana. John akawa anaandika chini, akawa anasema, Samsoni alinipiga ngumi ya taa, meno yangu mawili yakatoka. Huko akiwa anachonga mwamba, akawa anaandika, Samsoni aliniokoa kwenye nini? Kwenye shimo. Ndugu mmoja akapita anamwangalia, akamwambia, Samsoni huyu umemwandika chini hapa, alikupiga ngumi ya wapi? Ya taa. Meno yako mawili yakafanyaje? Yakang'oka. Samsoni huyu alikuokoa. Akamwambia ni kweli, ni huyo huyo Samsoni mmoja, nimemwandika chini kwenye mchanga ili upepo unapokuja nisikumbuke ubaya wake. Akasema ninachonga kwenye mwamba ili niendelee kukumbuka wema wa Samsoni. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba tuendelee kukumbuka wema wa Mungu kwenye maisha yetu kuliko kukumbuka mabaya. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame sasa tunapoenda kuhitimisha sasa. Naomba tusimame tunapoenda kuhitimisha. Mtumishi wa Mungu atatuongoza kwenye maombi haya. Ombi letu la kwanza itakuwa ni kufunga kazi za yule mwovu kwenye maisha yetu. Naomba tusimame wote. Kama huna sababu ya kukaa na kama unahisi una usingizi sana, naomba tumia ile kanuni, panda juu ya kiti uombe. Yaani hivyo viti ni vigumu kuliko unavyofikiri. Na kama unahisi wewe ni mnene sana utavunja, tuna mabenchi. Panda tu juu ya benchi pale. Panda pale alafu omba.
Yes.
Hautalala. Jamani, amina. Na kama ukilala, naona ndugu yangu amenielewa, anaenda kupanda juu ya benchi pale. Panda juu ya benchi mtumishi.
Amen.
Yes, panda juu ya benchi hapa, hautalala. Mungu akubariki sana.
Yes.
Unakaa tena? Panda juu ya benchi, usikae, na usishike chuma. Wewe msaidieni hizo benchi zikae huku. Ataomba kwa akili vizuri sana. Mwambie akae kwenye benchi la huku, asipate shida sana. Aweze kuanguka. Anajua ataomba na kwa akili pia, kwamba nikilala chini kuna floor. Jamani, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo karibu sasa twende tukaingia sasa kwenye maombi yetu haya ya awamu ya pili. Karibu sasa tukaingia kwenye maombi moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema ombi letu la pili tunaombea nini? No, ombi letu la kwanza tumesema tunaombea nini?
Kufunga kazi za shetani, shetani na maisha yetu,
Kufunga kazi za kwenye maisha yetu na kufungua baraka. Biblia inasema tutakachokifunga duniani na mbinguni kitafanyaje?
Kitakuwa kimefungwa.
Sasa wewe usifunge. Usipofunga shetani ataingilia maisha yako. Basi tuende moja kwa moja kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu, tunakutukuza na tunakushukuru.
Jina la Yesu Kristo Nazareti. Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Asante kwa uaminifu wako.
Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu, mfalme wa amani.
Wewe ni Mungu unayetupenda. Wewe ni Mungu unayetulinda.
Asante Jehova kwa ajili ya wakati huu Bwana.
Wewe ni Mungu unayetutetea. Neema yako yatutosha.
Asante kwa ajili ya nguvu uliyotupa Bwana.
Asante kwa ajili ya ukuu wako na kwa uweza wako.
Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mwema sana. Baba, tazama wakati huu tunapoachilia neema yako.
Wewe ni Mungu unayetuwazia mema.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Wewe ni Mungu unayetupenda. Wewe ni Mungu unayetujali.
Baba, achilia nguvu na uwezo wako mfalme wa amani.
Maana neno lako linasema kwenye kitabu hiki cha Yeremia sura hii ya 16 umesema basi watu wote wakulao Mungu taenda kuwaua.
Tunapokwenda kuingia katika maombi haya Bwana ya vita juu ya yule adui yetu ambaye Bwana ametuzunguka, ambaye Bwana ametutawala, ambaye Bwana amemiliki vifaa vyetu, ambaye Bwana amemiliki maisha yetu.
Baba, tunaomba neema yako ikae pamoja nasi. Tunaenda kinyume na ila zote za yule mwovu katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakataa hila zote za yule adui zilizoshikilia maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, zile nguvu za giza zilizokamata maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ninafunga milango yote ya adui, ninafunga njia zote za adui katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Maisha yetu Bwana yako mikononi mwako. Nguvu zako zikawe katikati yetu. Achilia neema yako ikajizilishe. Tunakataa, tunakataa, tunaenda kinyume na vifungo vyote vilivyofunga maisha yetu, uchumi wetu, ndoa zetu, biashara zetu.
Njia anazotumia kuingilia kwenye maisha yangu, njia anazotumia kwenye huduma yangu, njia anazotumia kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, ninavunja mipango yake, ninavunja mipango yake, ninafunga kwa jina la Yesu Kristo kila njia wanazotumia kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
Mungu wetu wa mbinguni, onekana. Rinda rabo saka. Tunaenda kinyume na mipango yote ya yule mwovu. Tunaenda kinyume na mipango yote ya yule adui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakataa, tunaenda kinyume, tunafunga, tunafunga roho za magonjwa, tunafunga roho za magonjwa, tunafunga roho za magonjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Roho Mtakatifu, Baba, achilia neema yako. Ninafunga njia zote za adui, ninafunga njia zote za shetani kwa jina la Yesu Kristo. Ninafunga roho zote zilizonitawala katika maisha yangu, roho za nguvu za giza kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
Tunafunga roho za kiganga, tunafunga ila zote za yule adui, hazina nafasi kwenye maisha yetu.
Njia wanazotumia kuanzia sasa, ninatia loki kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Endelea kufunga njia za adui wanazotumia kukufuatilia kwa jina la Yesu.
Rinda rabo saka, rinda rabo saka, rabo saka.
Baba nisaidie, Yesu nisaidie, njia za adui ninafunga njia zao wanazotumia kuingilia kwangu, ninafunga njia zao wanazotumia kuingilia kwenye biashara, ninafunga njia zao wanazotumia kuingia kwenye kazi kwa jina la Yesu.
Tunakataa, tunakataa, tunakataa roho za magonjwa, tunakataa, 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 tunakataa magonjwa ya kulisi, tunakataa, tunakataa. Toka achilia, toka achilia, toka achilia, toka achilia, toka achilia walioshika afya zetu, walioshika afya zetu, achilia afya, achilia afya, wewe adui, achilia afya.
Kwa damu ya Yesu ninafunga njia zao kuanzia sasa, kwa maana Bwana umenipa ufunguo wa mamlaka na umesema ya kwamba nitakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Rinda rabo saka, tunakataa roho za magonjwa, tunakataa roho za magonjwa, tunafunga, tunafunga malango ya magonjwa, malango ya magonjwa, malango ya magonjwa, malango ya magonjwa, tunayavunja, tunayafunga, tunayafunga, hayana nafasi, hayana nafasi, hayana nafasi, hayana nafasi.
Nami nazifunga njia za yule mwovu katika maisha yangu, nazifunga roho za magonjwa, nazifunga roho za magonjwa zinazokabili kwenye maisha yangu, zinazokabili kwenye familia yangu, zinazokabili kwenye watoto wangu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nafunga kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti mamlaka zote za kuzimu zinazonifuatilia na zile rada zao wanazotumia, nafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu, hazina mamlaka tena, bali Bwana ninakamata silaha kali kwa ajili ya kuzuia zile njia, za ile kuzuia njia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninafunga njia zao wale maadui zangu katika jina la Yesu.
Tunakataa, tunakataa mipango yote, mipango yote iliyopangwa kinyume nasi, tunakataa. Rinda rabo saka, tunaenda kinyume na ila zote za yule mwovu, hazina nafasi. Wachawi waliopanga kikao juu yetu Bwana, Baba uliye hai, Baba uliye mbinguni, naomba ukaonekane uso wako Bwana ukae pamoja nasi, neema yako Bwana ikae pamoja nasi.
Ninatawanya milango yao, ninafunga milango yao wanaotumia kuingilia kwa jina la Yesu. Baba, ninafunga katika jina la Yesu walioteka baraka, wanatumia njia, wanatumia njia ya magonjwa, wanatumia njia ya dhiki, wanatumia njia ya shida, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ninafunga zile milango, ninafunga zile njia wanazotumia kwa damu ya Yesu.
Rinda raka saka, rinda ribosaka, rinda raka sanda ribosa, ribosika, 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 ribosika. Tunakataa, tunavunja, tunakataa, tunavunja, tunafunga, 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 tunafunga ila zote, mipango yote tenga, mipango yote waliopema, mipango yote waliopanga, tunaipangua, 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 tunaipangua.
Hata maneno yao pia Bwana ninayafunga wanayonena juu yangu, maneno yao Bwana ninafunga wanayonena juu yangu na mipango yao wanayotumia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kufunga milango yao, endelea kufunga njia zao wanazotumia kuingilia kwenye maisha yao.
Endelea. Rinda rakasaka, rinda rabosaka, rinda rikasaka, rinda rabosaka.
Wengine wanaingilia kupitia ndoto, wengine wanaingilia kupitia ndoto, ninafunga kwa jina la Yesu.
Hawana nafasi tena. Tunafunga, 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 tunafunga.
Wengine wanaingilia kupitia magonjwa, ninafunga kwa damu ya Yesu. Ninafunga njia zote wanazotumia maadui zangu kwa damu ya Yesu.
Inua kinywa chako, endelea kuomba. Inua kinywa chako, endelea kuomba, endelea kuomba.
Simama uombe, simama uombe kwa jina la Yesu.
Hii ni vita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninafunga njia zote wanazotumia maadui zangu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wanakuja kwa njia ya makwazo kwa damu ya Yesu.
Tunasambaratisha mitego yote, tunasambaratisha mitego yote, tunasambaratisha njia zao zote, hazina nafasi.
Ninafunga njia zao. Yesu nisaidie, Yesu nitetee, Yesu funga milango yao kwa
Randa rabosaka,
Jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, funga njia zao, funga njia zao kwa damu ya Yesu, funga njia zao kwa jina la Yesu. Ninapiga loki mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, kwenye juu ya anga, nafunga njia zao wanazoingilia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nitetee kwenye kazi ya mikono yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, wale maadui wasipate kibali, malango wanayotumia kwa ajili ya kuua kazi, kwa ajili ya kuua biashara, kwa ajili ya kuua huduma. Yesu, ninafunga ile milango, milango wanayoingilia, milango wanayoingilia kwa jina la Yesu. Kuna wengine wameingia tayari, ninawachomoa katika hivyo vyumba walivyopanga, walivyoweka mapango kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninawachomoa kwenye maisha yangu maadui wote ambao wametumia njia ya magonjwa, wametumia njia ya kazi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, wametumia njia ya huduma, kwa damu ya Yesu ninachomoa, ninawachomoa kwa damu ya Yesu, ninafunga milango yao, ninafunga milango yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funga milango yote, funga milango yote, milango ya magonjwa inayotumiwa na maadui, milango ya magonjwa inayotumiwa na maadui, kwa damu ya Yesu ninaziba ile njia, ninaziba ile njia, ninaziba ile njia, njia wanayotumia mababu wa zamani, njia wanayotumia mabibi wa zamani, njia wanayotumia wajomba na mashangazi, njia wanayotumia upande wa marafiki, maadui zako, funga zile njia zao, funga zile njia zao, funga njia za magonjwa, funga njia za madeni kwa damu ya Yesu. Kuna madeni yamefunguliwa kwenye maisha yako, funga njia za madeni kwa jina la Yesu, njia za laana, njia za mikosi kwa damu ya Yesu, funga, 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 funga kwa jina la Yesu, funga kila mahali kwa damu ya Yesu. Ninafunga Bwana Yesu, ninafunga Bwana Yesu njia zote za adui kwa damu ya Yesu. Baba nisaidie, Yesu nitetee, Baba nisaidie, Yesu nitetee kwa damu ya Yesu. Njia wanazotumia wachawi na waganga kupiga maisha yangu, ninafunga njia zao usiku wa manane, hata mchana Bwana, ninafunga njia zao wakati wa mapambazuko, ninafunga njia zao wanazotumia kupitia anga, kupitia anga, ninafunga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninafunga leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafunga njia zao, nafunga milango, naziba milango wanayotumia, milango yote katika maisha yangu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Ninaziba mashariki, ninaziba magharibi, ninaziba kaskazini, ninaziba kaskazini kwa damu ya Yesu. Hata kusini Bwana, ninaziba kwa damu yako. Wanatumia njia ya udhaifu wangu kwa jina la Yesu, ninaziba hizo njia kwa damu ya Yesu. Kila hatua wanayotumia kuingilia kwenye maisha yangu, Yesu nisaidie, Yesu nitetee, Yesu nipiganie, Yesu niwezeshe kwa damu ya Yesu. Endelea kufunga. Kuna hali za magonjwa, kuna hali za udhaifu, kuna hali za kufilisika. Ninafunga lango la kufilisika kwenye maisha yangu, ninafunga lango wanalotumia maadui kwa jina la Yesu, wanalotumia maadui kwa jina la Yesu. Roho za kukataliwa, roho za kukataliwa, lile lango la kukataliwa kwa jina la Yesu. Funga kila mahali, funga kila mahali, funga kila mahali, lango la mafarakano, lango la mafarakano, funga kila mahali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Funga lile lango, lango la kuzimu wanalotumia maadui zako kuingilia na kutoka kwa jina la Yesu. Ninafunga leo, ninafunga leo kwa damu ya Yesu. Endelea kufunga, endelea kufunga kwa jina la Yesu. Lango la magonjwa, lango la magonjwa, wanatumia ndoto kupitia lango, wanatumia ndoto. Funga mashariki, funga magharibi kwa damu ya Yesu, kupitia ndoto, roho za magonjwa, roho za magonjwa kwa damu ya Yesu. Wewe funga kila mahali, ishara zote za kuzimu wanazotumia kwa damu ya Yesu, na macho yao wanayotumia kukutazama, ziba kila mahali, ziba kila mahali, macho ya kuzimu wanayotumia kukutazama kwenye maisha yao, kukutazama kwenye maisha yako, macho ya kuzimu wanayoyatumia kukutazama kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, kwenye uchumi wako, wewe ziba, wapige upofu kwa damu ya Yesu.
Rinda rabosa, rinda ribosika, rikanda
Kwa jina la Yesu ninafunga zile njia, funga zile njia za yule adui anayekupiga kila mahali. Kwa jina la Yesu ninapiga yule adui anayeachilia njia za mapigo kwa damu ya Yesu. Leo ninafunga ile njia kwa damu ya Yesu, njia ya udhaifu wanayotumia kwa damu ya Yesu. Funga kila mahali, funga kila mahali, funga kila mahali. Omba kwa bidii, omba kwa bidii katika ulimwengu wa roho. Mwili hauna nguvu, lakini roho irasi. Pigana mwenyewe, pigana mwenyewe, pigana mwenyewe juu ya milango, milango ya uchumi, milango ya uchumi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe funga ile milango, milango ya madeni, milango ya madeni kwenye biashara yako, hasara zinaonekana. Funga milango ya hasara, funga milango ya hasara, funga milango ya hasara kwenye elimu yako, funga milango ya kufeli kwa jina la Yesu. Kwenye ndoa yako, funga milango ya mafarakano kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za madeni zilizofunguliwa kwa jina la Yesu, ninafunga milango iliyofunguliwa kwenye maisha yangu leo, ninafunga kwa damu ya Yesu. Roho za madeni, roho za utasa, roho za utasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto mkali unafunga, moto mkali unafunga kwa jina la Yesu. Ninaachilia neema, neema ya nguvu maishani mwangu kwa jina la Yesu. Endelea kufunga, endelea kufunga mamlaka zote za yule adui anazotumia kaskazini na mashariki, magharibi na kusini, mamlaka zote wanazotumia waganga wa kienyeji kwa jina la Yesu ninafunga sasa mamlaka zote kwenye maisha yangu, ninafunga sasa ile vita wanayotaka kuiamuru kwako wewe, funga milango, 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 milango ya vita wanayotuma kwangu, milango ya vita wanayotuma kwangu, ninaziba ile milango, wasinione tena, wasinione tena, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nitetee, Yesu nipiganie juu ya maadui, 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 juu ya maadui waliofungua lango, lango la mateso, lango la ukiwa, lango la huzuni, lango la kukataliwa, lango la kukosa, ninalifunga sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nitetee, Yesu nipiganie, ninakuhitaji Yesu, nakuhitaji. Funga malango yao, funga malango yao, funga malango yao wanayoingilia kwa jina la Yesu. Ndani ya kanisa, malango anayotumia kuingilia kwenye huduma ndani ya kanisa, kwa damu ya Yesu ninafunga malango ya maadui wanayoingilia kwenye huduma zetu. Yesu ninafunga kwa jina la Yesu kila lango la kuzimu linalotumiwa na wakuu wa anga na falme za giza na jeshi la pepo wabaya, kwa damu ya Yesu, mashambulizi yote wanayoyatuma na masafa yote wanayotumia na vyombo vyao, naziba zile njia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaziba lile lango, lango la maafa, lango la mauti katika familia, lango la magonjwa katika familia. Ombea watoto wako, lile lango linalofunguka, lango la kufeli, watoto wa shule, lango la kufeli, kwa damu ya Yesu ninalifunga sasa kule mashuleni, wale watoto, lango la kufeli, lango la maafa, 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 ninalifunga sasa, lango la magonjwa ndani ya taifa la Tanzania ninalifunga, lango la kusambaratika, lango la kusambaratika makanisa, kwa jina la Yesu ninalifunga sasa.
Rinda rabosaka. Mungu uliye hai, achilia Bwana mlango upya tena. Mungu wetu uliye hai, achilia Bwana
Yesu, achilia baraka zako.
Achilia Bwana, achilia Bwana.
Yesu, achilia baraka zako, baraka zako maishani mwangu, baraka zako kwenye familia yangu, baraka zako kwa watoto wangu, baraka zako Bwana ziachilie, achilia Bwana maishani mwangu.
Achilia Bwana, Achilia Bwana, ushindi upya. Achilia Bwana, ushindi upya kwenye kazi zetu, kwenye uchumi wetu, kwenye ndoa zetu.
Yesu nitendee mema, Yesu nitendee mema kwenye ndoa yangu, kwenye uchumi wangu, achilia baraka Yesu,
Achilia amani, achilia utulivu.
Bwana, fungua upya tena, achilia Bwana, achilia tena, achilia Bwana, tuone mkono wako, tuone mkono wako, tuone mkono wako ukiwa pamoja nasi, ukae mkono wetu, achilia Bwana kazi kwenye mikono yetu Baba, achilia neema yako Bwana ikajidhihirisha.
Achilia baraka Bwana. Yesu, ninakuhitaji juu ya baraka zako, kwa maana umeahidi utanibariki wakati wa kuingia na wakati wa kutoka. Utabariki kapu na unga wangu, utabariki nyumba yangu, utabariki mifugo yangu, utabariki Bwana. Yesu, achilia baraka, ile ahadi yako Yesu ulioniahidi Bwana juu ya baraka kwenye biashara, kwenye uchumi.
Indarabosaka, indarabosaka, indarabosaka. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, jidhihirishe Bwana, jidhihirishe wewe, jithibitishe Bwana, jidhihirishe wewe, jithibitishe wewe kwenye uchumi wangu, kwenye kazi yangu, jithibitishe Bwana ndani ya huduma, ndani ya huduma hii.
Yesu, achilia baraka kwenye huduma. Yesu, achilia baraka ndani ya kanisa. Yesu, achilia baraka, baraka za ongezeko, baraka ya ongezeko ndani ya uchumi wangu, ndani ya huduma yangu, ndani ya kanisa, baraka ya ongezeko ndani ya familia, ndani ya biashara, baraka ya ongezeko kwa damu ya Yesu.
Mungu onekana, Mungu wetu onekana, Mungu wetu onekana, Mungu wetu onekana. Andarabosaka.
Yesu nisaidie, Yesu nakutegemea kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, maana wewe ni Mungu unayetenda, maana wewe ni Mungu unayefanya, maana wewe ni Mungu unayejithibitisha.
Ninakuhitaji Bwana Yesu, nakutegemea. Ongeza viwango, baraka zako Bwana zimiminike juu yangu, zimiminike juu yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Onekana Bwana.
Yesu nakuhitaji Baba, achilia baraka Baba, achilia uwezo, uwezo wako Bwana kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye kazi yangu. Yesu uliahidi ya kwamba utabariki kazi ya mikono yangu. Yesu uliahidi ya kwamba utabariki wakati ninaingia, wakati ninatoka. Achilia baraka zako Yesu, nibariki Bwana. Yesu nibariki Bwana. Yesu nibariki Bwana. Ninafungua lango la baraka maishani mwangu kwa jina la Yesu. Endelea kuomba baraka, endelea kuomba baraka
Andarabosaka,
kwa jina la Yesu. Endelea kuomba baraka, baraka maishani mwako, baraka za kuinuliwa, baraka za kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
bosaka. Tunafungua sasa, tunafungua sasa, tunafungua sasa baraka zako Bwana, ziachilie juu yetu sasa, ziachilie juu yetu sasa. Mungu uliye hai, tukauone wema wako ukitubariki, ukituinua kwenye vyanzo vyetu, ukituinua Bwana kwenye kazi ya mikono yetu, ukitupa afya njema, ukitupa uzima, ukitupa afya njema.
Yesu tunakuhitaji. Yesu tunakuhitaji.
Baba, achilia ushindi huo kwenye maisha yetu Baba, achilia Baba, achilia nafasi nyingine tena kwenye maisha yetu, kwenye vyanzo vyetu.
Yesu tunakuhitaji. Onekana mfalme wa amani. Sema mwenyewe Bwana,
Tunakulilia Bwana juu ya familia zetu, achilia ulinzi Bwana, achilia uweza upya, achilia ulinzi upya, achilia neema yako ikawe juu yetu Bwana, achilia ukuu wako.
ni wewe Yesu. Yesu ni wewe. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Asante Bwana kwa ajili ya ukuu wako, asante Bwana kwa ajili ya uzima wako, asante Bwana kwa ajili ya nguvu zako.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Endelea Bwana kufungua mipaka mbalimbali ya maisha yetu Bwana, maisha ya kimwili na maisha ya kiroho.
Tumekuona Yesu ukiachilia baraka
Tubariki Bwana, tuwezeshe Bwana, tuinue Bwana, twende viwango vingine tena, twende viwango vingine tena vya kimaisha, vya kiuchumi.
katika jina la Yesu. Onekana mfalme wa amani. Yesu, tuzidi kutuongeza mfalme,
Mungu onekana, tufungulie Bwana milango ya kazi.
tuwe juu zaidi Bwana katika huduma.
Inua Bwana, inua Bwana, inua Bwana, inua tena, inua tena, tuinue tena Bwana, tupe nafasi nyingine juu ya vyanzo vyetu, tukauone mkono wako, tukauone uwezo wako, tukaone nguvu zako zikajidhihirishe kwenye vyanzo vyetu, kwenye maisha yetu, kwenye afya zetu.
Yesu, achilia baraka zako maishani mwetu. Bwana Yesu, tunakutegemea wewe katika maisha yetu. Hata huduma tunazofanya ni wewe tu uliyetupa kibali. Hata mkesha huu Bwana ni wewe uliyetupa kibali.
Umetuahidi Bwana utaturudishia afya.
Yesu, tuongeze viwango katika afya,
Tuponye Bwana, tuondolee magonjwa, tuondolee magonjwa, magonjwa ya kurisi tuondolee Bwana, tuondolee Bwana kila aina ya magonjwa tunayakataa, kila aina ya magonjwa tunayapinga, kila aina ya magonjwa tunakataa.
maana umeahidi kutuponya mfalme wa amani, maana umeahidi kutufungua Yesu, maana umeahidi kutuwezesha mfalme wa amani.
Rindarabosaka tunakataa na magonjwa tunakataa, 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 tunafuta majina, tunafuta majina waliotuita, tunayafuta, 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 tunayafuta kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo wa Nazareti, yale majina ya kale waliotuita tunayafuta kwa damu ya Yesu. Wengine wanatabiri majina mabaya, yamkini wameyatabiri ndani ya mwezi wa pili, yamkini wamenipa jina la kuwa marehemu.
Tunaita baraka. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, onekana Bwana, onekana Bwana. Tunakataa hayo majina waliotuita, tunakataa hayo majina waliotuita.
Yesu, ninakataa lile jina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wengine wametabiri majina mabaya kwenye maisha yako, kataa lile jina kwa damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho.
Indarabosaka, indaribosaka, yandarabosaka, hayo majina tunayakataa, tunayafuta, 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 tunayafuta hayo majina, tunayakataa na tunayapinga kinyume nasi juu ya maisha yetu, juu ya maisha yetu Baba, tunakataa, tunakataa hayo majina waliotuita.
Yesu, nipe jina lako. Yesu, nipe jina lako. Yesu, nipe jina lako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Mungu aliye hai, walituita tasa, tunafuta hayo majina.
Yesu Kristo,
Walituita masikini, tunaondoa hayo majina. Mungu wetu onekana, Mungu wetu onekana, onekana Bwana, onekana Bwana, onekana Mungu uliye hai, onekana Mungu uliye hai.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, tunakuhitaji Bwana,
Endelea kujidhihirisha, endelea kuonekana juu ya maisha yetu ya kila siku.
tunakuhitaji Yesu.
Onekana Bwana juu ya shughuli zetu za kila siku.
Onekana mfalme wa amani.
Tunaalika baraka zako, tunaalika uweza wako katika jina la Yesu.
Ni wewe tu Bwana unastahili.
Mungu uliye hai, thibitika wewe kwenye vyanzo vyetu, thibitika wewe kwenye mapato yetu, thibitika Bwana, Bwana wa mabwana, onekana Yesu, onekana Roho Mtakatifu.
Ni wewe tu Yesu unastahili. Tunakutegemea Yesu. Katika jina lako Yesu Kristo Nazareti.
Baba, asante kwa ajili ya ukuu wako Baba, asante kwa ajili ya nguvu zako, ninakutukuza, ninasema asante kwa uzima, ninasema asante kwa nguvu zako, ninakushukuru Bwana.
Tunakushukuru Bwana. Asante mfalme wa amani.
Endelea kujidhihirisha, endelea kuonekana. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, ninakushukuru, ninakutukuza Bwana, ninasema asante kwa ajili ya ukuu wako, ninasema asante kwa ajili ya baraka zako.
Katika jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana.
Mungu uliye hai, endelea kututetea, endelea kutupigania, endelea kujithibitisha juu ya maisha yetu.
Asante kwa ajili ya mwezi ambao Bwana tunakwenda kuingia, mfalme wa amani.
Twende sasa tukaombe juu ya mwezi wa pili.
Yesu, tunakualika wewe katika mwezi wa pili.
Twende tukaombe sasa juu ya mwezi wa pili.
Tunajua Bwana adui ametega mitego mingi sana ndani ya mwezi wa pili, kwa maana ndipo ilipoinuka ile vita, mfalme wa amani. Yesu, tusaidie juu ya ile vita ya mwezi wa pili. Ni wewe mfalme wa amani, tunakuhitaji, hakuna mwingine Bwana.
Twende tukaombe sasa.
Yesu Kristo Nazareti.
Shukuru Mungu juu ya mwezi wa kwanza. Mwambie ninakushukuru, ni wewe umenitunza na yeye ndo amekulinda.
Sante Bwana kwa ajili ya mwezi wa kwanza. Sante Yesu kwa ajili ya kunipa kibali. Sante Bwana kwa ajili ya kunilinda. Sante Bwana kwa ajili ya zawadi ya uhai.
Ninakushukuru Bwana, sina cha kukulipa bali ninakushukuru.
Sante Bwana kwa ajili umenipa watoto hata kwa mwezi huu Bwana, ninakushukuru kwa afya uliyotupa na kutulinda Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tangulia Bwana, asante Yesu.
Tazama, tumeumaliza mwezi wa kwanza, tumeingia mwezi wa pili Bwana, na leo ni siku ya kwanza katika mwezi wa pili. Baba, tunaomba tuanze na wewe Yesu, tunaomba tuanze na wewe safari ya mwezi wa pili Bwana, pale ilipopigana ile vita mfalme, tunajua kwamba majeshi ya kuzimu ni mengi na amepanga silaha, yamepanga vita juu yetu ili tusiumalize mwezi wa pili, lakini Bwana, kwa neema yako tunaweza kupokea ushindi, mfalme wa amani. Yesu, tupiganie ndani ya mwezi wa pili. Yesu, tushindie ndani ya mwezi wa pili. Yesu, tuwezeshe ndani ya mwezi wa pili. Baba, tunakutegemea wewe, kanisa linakutegemea wewe, taifa linakutegemea wewe, watoto wako wanakutegemea wewe. Baba, tuwezeshe, watumishi wako wanakutegemea wewe katika mwezi wa pili Bwana, wanatamani kukuona tena ukiwatendea Bwana na kuwalinda, ukiwainua Bwana na kuwawezesha. Wengine walikata tamaa ndani ya mwezi wa kwanza, Bwana waonekanie mwezi wa pili. Wengine walivunjika moyo Bwana, tunahitaji neema yako mfalme, tunahitaji nguvu zako Bwana ndani ya mwezi wa pili, ndani ya mwezi wa pili. Najua wengine Bwana unakwenda kuwainua katika huduma zao, wengine walipotea Bwana, walikata tamaa Bwana. Yesu arudishe mwezi wa pili, Yesu arudishe mwezi wa pili. Tunakuhitaji mfalme wa amani, tunakuhitaji Yesu Kristo. Baba, onekana ukiachilia neema yako Yesu, onekana ukiachilia nguvu zako ndani ya mwezi wa pili Bwana. Baba, achilia uweza wako. Tunahitaji Yesu, tunahitaji neema yako Bwana ndani ya mwezi wa pili mfalme, tunaiomba amani yako ndani ya mwezi wa pili Bwana, tunaomba ushindi wako ndani ya mwezi wa pili Bwana. Yapo maombi tuliyoomba mwezi wa kwanza hata mwaka jana Baba, tunaomba mwezi wa pili, tunaomba mwezi wa pili majibu yetu Yesu, tunaomba mwezi wa pili utufungue mfalme wa amani. Tuliomba sawa, tuliomba wote, tuliomba Yesu, tunaomba utuponye wote, tunaomba utuponye wote ndani ya mwezi wa pili Bwana. Tutie nguvu tena mfalme, tuwezeshe Bwana Yesu, tunahitaji kukuona ndani ya mwezi wa pili Bwana, tunahitaji kukuona Yesu ndani ya mwezi wa pili Bwana. Maadui walishangilia ya kwamba wametuweza Bwana, lakini tunaona ushindi wako ndani ya mwezi wa pili Bwana, ya kwamba wamezuia ile milango wanayotumia kuingilia, nasi tunashukuru Bwana kwa hiyo neema uliyotupa ndani ya mwezi wa pili. Jehova, umeachilia neema ya amani, umeachilia neema ya ufungulivu, umeachilia neema ya huduma, umeachilia neema ndani yetu katika jina la Yesu, ndani ya kanisa zima Bwana umetufungua ndani ya mwezi wa pili, hautatuacha tubaki kama tulivyo. Yesu, tunakuhitaji Bwana katika makanisa, katika huduma zetu, ni wewe tu mfalme wa amani. Katika maisha yetu ni wewe tu mfalme wa amani. Baba, tupiganie Baba, tutie nguvu Baba, tuwezeshe, bila wewe sisi hatuwezi. Yesu, tupiganie ndani ya mwezi wa pili, asionekane hata mmoja mwenye kulia Bwana, asionekane hata mmoja mwenye kuanguka Bwana ndani ya mwezi wa pili. Baba, fanikisha mambo yetu Yesu, fanikisha mambo yetu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakualika Yesu ndani ya maisha yetu, ndani Ya mwezi wa pili Bwana, utuongoze kwa njia yako, ututangulie wewe Bwana, ututangulie wewe Bwana. Tunajua maadui wameweka vita mbele yetu, tunajua maadui wametega mitego mbele yetu, lakini kwa neno lako Bwana tunainasua kuanzia sasa ndani ya mwezi wa pili Bwana, katika kazi ya mikono yetu, katika uchumi wetu Bwana, katika nyumba zetu, katika familia zetu Baba, tunafyatua mitego Yesu, tunafyatua mitego kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakata zile kamba walizotega mbele yangu ndani ya mwezi wa pili kwenye huduma yangu, wanapanga kuanguka, wanapanga nianguke. Baba, ninakata zile kamba walizoweka mitego, walizoweka tanzi kwenye maisha yangu, ninaachilia moto, moto unitangulie kwa nguzo ya moto, initangulie Bwana, initangulie Yesu, initangulie Mfalme mbele yangu Bwana. Tuma malaika wako, tuma malaika wako, tuma malaika wako wakanitangulie ndani ya mwezi wa pili, nisilie tena, nisisononeke, vita inyamaze, vita inyamaze ndani ya mwezi wa pili. Baba, niongeze uwezo, uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yangu. Baba, nimepungukiwa na hekima, niongeze hekima ndani ya mwezi wa pili. Nimepungukiwa na maarifa, niongeze maarifa ndani ya mwezi wa pili. Yesu, ninakuhitaji, unitangulie Bwana, uniwezeshe Yesu, ninakutegemea wewe ndani ya mwezi wa pili Bwana. Wengine Bwana hawakupata nafasi ya kuona mwezi wa pili, mimi umenipa nafasi. Niseme nini mbele zako Bwana, bali nakushukuru wewe uliyenipa kibali hata kuingia mwezi wa pili. Ni neema tu Bwana, wala sio nguvu zangu, wala sio akili yangu, bali ni kwa neema yako, bali ni kwa nguvu zako Yesu. Ninakushukuru Bwana, ninahitaji neema yako Bwana inizunguke tena ndani ya mwezi wa pili. Baba, nipe jibu, Baba, nipe mafunuo, Baba, nipe maono, Baba, nipe nguvu, Baba, niwezeshe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Simama hapo mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Naomba baraka, wewe umelala.
Yesu,
Naomba ulinzi, wewe umelala.
Yesu,
Endelea kulala.
Yesu,
Watu wanaomba, wewe umelala.
Baba, unastahili,
Mambo sio rahisi kama unavyofikiri.
unastahili, e Baba, unastahili Bwana,
Mambo sio mepesi kama unavyofikiri. Naomba simama kwa miguu yako kwa mara nyingine tena.
unastahili Bwana,
Simama kwa miguu yako kwa mara nyingine tena.
unastahili Bwana, unastahili Bwana,
Inua mikono yako juu. Naomba tusogee wote mbele, naomba tusogee mbele, naomba tusogee mbele.
unastahili Bwana,
Naomba una watu waelewe ninachokisema.
unastahili Baba, mimi ninakuabudu
Tusogee mbele wote. Tukatamkene baraka.
Baba, Baba ninakuabudu mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, Baba ninakuabudu,
Tukatamkene baraka. Kama kuna mtu yuko nje, naomba aingie ndani. Sogea mbele madhabahuni hapa. Shika mwenzako mkono wa kushoto na wa kulia.
Baba, Baba ninakuabudu, Baba, Baba ninakuabudu
Sisi tunaomba, wewe unajificha nje.
mbele zako nainama, Baba ninakuabudu, mikono yangu nainua, Baba ninakuabudu.
Sisi tunaomba, wewe umelala. Kweli tumechoka. Lakini inapofika muda wa maombi, lazima tukubali kupiga mwamba ili utoe maji.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Sio jambo rahisi kama unavyofikiri. Mimi sijui wewe unaona nini kwenye maisha yako, lakini mimi ninachoona, shetani amekusudia mabaya kwenye maisha yako.
Kama siyo Yesu ningekuwa wapi mimi?
Shetani amekusudia mabaya kwenye maisha yako.
Amejawa na rehema na neema tele, amejawa na rehema na neema tele.
Najua wewe huoni, lakini ninachokuambia, shetani amekusudia mabaya kwenye maisha yako. Anayeweza kukupigania ni mmoja tu, Mungu peke yake.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Wewe huwezi kujipigania. Wewe huwezi kusimama kujipigania.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Naomba tuwatamkie baraka watu hawa.
Yesu Kristo,
Baba,
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu mwenye nguvu.
katika jina la mwanao Yesu, tazama mikono hii ilivyoshikamana.
Watu hawa, mfalme wa amani, Wameshikana mikono kwa kuungana kwa pamoja.
Mikono hii imeshikamana kwa mktaza.
Najua Bwana utakapombariki mtu mmoja
We dogo, hey, kaa huku.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Inuka.
Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Mikono hii wameshikana Bwana wakiunganisha nguvu moja.
Achilia ulinzi kwa watu hawa.
Yesu, ninahitaji neema yako Baba, waliokata tamaa ukawatie nguvu, ukawape amani ndani ya mioyo yao.
Yuko mwingine amefika mwezi wa pili kwa neema yako. Baba,
Wengine wanayo maombi Bwana, wanahitaji watendee muujiza.
walinde. Yesu akasema,
Mwezi huu wa pili Bwana usivuke, waguse Bwana katika mahitaji yao.
Baba, kundi hili naliacha mikononi mwako, watunze.
Najua ni mwezi wa vita, lakini Bwana mtumishi wako Yoshua lilisimamisha jua ili aweze kuvimaliza vita, na hata hawa Bwana wamekesha kusimamisha nguvu za maadui zao ili waweze kuzishinda vita walivyo navyo.
Tego yote iliyotegwa juu yao tunaitegua, tunaitegua, tunaitegua. Nimesema mshike mwenzako mkono mmoja, shike mwenzeo mkono mmoja.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti,
Hey,
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
shika mkono, funga hapo.
wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Katika jina la Yesu tunategua kila kamba iliyotegwa mbele yako, kila shimo lililochimbwa mbele yako.
Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Shetani amekusudia
kwa damu ya Yesu Kristo,
mabaya juu yako.
kwa jina la Yesu.
Tego iliyotegwa tunategua, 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 tunategua mabaya yote yaliyokusudiwa kwenye ndoa yako, tunategua juu ya watoto wako, tunakataa roho za mauti.
La kwanza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, kwa jina la Yesu, sasa hivi, kwa jina la Yesu, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sasa hivi, sasa hivi, zote, zote, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 yo zote, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, sasa hivi, sasa hivi, toka mbele yake, toka mbele yake, toka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, kwa jina la Yesu, chia, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, chia, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, chia, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, chia, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, milango yote sasa hivi inafungwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, chia, chia, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, yote kwa damu ya Yesu.
Toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia. Baraka zikawe juu yako, baraka zikaambatane na wewe, baraka zikakufunike, kila utakachokigusa kikafanikiwe, kila utakachokiendea kikastawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tuna jina la Yesu. Roho za kufa kufa tunakataa, roho za kufa kufa tunakataa, roho za magonjwa toka, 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 toka. Tunasambaratisha mipango yote, mipango yote iliyopangwa juu yako tunakataa. Toka, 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 achilia, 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 toka magonjwa, toka, toka, toka umaskini, toka, toka roho kataliwa, roho kataliwa, roho kataliwa, toka, toka, toka. Ninafunga, ninafunga, ninafunga mabaya yote yaliyokusudiwa juu yako, mabaya yote yaliyokusudiwa juu yako, ninafunga, ninafunga, ninafunga mikono hii ilivyoshikana. Baba, ni ishara tumefunga mabaya yote ambayo shetani amekusudia juu yetu.
Yes, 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 Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu, Yesu,
Lakini pia Mungu, mshikamano huu tunamaanisha ushirika na wewe kwenye mambo yote tutakayoyafanya.
Yesu, Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, Yesu Kristo, asante Bwana Yesu, Yesu Kristo, asante Yesu Kristo, Yesu Kristo, asante Bwana, asante Yesu, tunakushukuru, asante kwa hili Yesu, Yesu,
Achilia ushirika na baraka kupitia jina lako Yesu. Leo ni tarehe 1 ambayo Bwana umeifanya kwa neema yako. Tumefika kwa neema yako Mungu aliye hai. Tunaomba Mungu aliye hai, tarehe 1 iwe ni siku ya baraka, ikafungua milango mbalimbali juu ya mambo yote, juu ya mwezi wa pili, juu ya mwezi wa tatu, juu ya mwezi wa 4, juu ya mwezi wa 5, juu ya mwezi wa 6, hata wa 7 pia, hata wa 8 pia, hata wa 9 pia, hata wa 10 pia, hata wa 11, hata wa 12.
kwa jina la Yesu, sasa hivi, sasa hivi, yote Bwana, yote Mfalme, Yesu tusaidie, Yesu tutetee, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, yote Bwana, apate kutenda kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, sema nasi, sema nasi kwa jina la Yesu.
Mipango mbalimbali tulio nayo Bwana ndani ya mwaka huu, Mungu aliye hai, ifanikishe.
Baba, kwa jina la Yesu, Yesu Kristo, Yesu, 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 Yesu,
Ninaachilia watoto wako hawa waliojiajiri, tunza ajira zao, walioajiriwa Mungu aliye hai, wape kibali kwa matajiri wao.
Yesu, Yesu, kwa jina la Yesu, asante Bwana, kwa jina la Yesu, asante Bwana, Yesu,
Mungu aliye hai, wasio na kazi, fungua milango ya kazi kwenye maisha yao. Baba asante, wainue Bwana wanafunzi, wape neema na kibali huko mashuleni.
kwa damu ya Yesu, Yesu Kristo, Yesu.
Baba ninakushukuru, naomba neema yako ikae pamoja na watoto wako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hem, tumweke Bwana makofi na shangwe na vigelegele. Unaweza kurudi sasa.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Oh, ni wewe tunayekupenda, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, hey!
Bwana. Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Oh, sisi wana wako tumekusanyika, angalia,
Bwana. Angalia Bwana.
Na kanisa lako tumekusanyika, utuangalie Baba.
Angalie
Oh, na watoto wako tuko mbele zako, utuangalie Baba.
Angalie
Oh, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Oh, angalia Baba.
Angalia
Oh, angalia Baba.
Angalia
Oh, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Baba, ninakushukuru. Asante kwa uaminifu wako. Tazama majira haya, Mungu umetufikisha kwa neema yako. Ninakushukuru kwa yote tuliyoyaomba hapa. Neno lako linasema yale tuombayo tuamini yamekuwa. Nasi tunaamini kwamba yale tuombayo Baba yamekuwa. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa uzima na afya uliotupatia. Kupitia jina la Yesu tumweke Bwana Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba sasa tukapate matangazo kutoka kwa katibu wetu wa kanisa tunapoelekea kuhitimisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Bwana, amina. Naomba tukapate sasa matangazo kutoka kwa katibu wetu wa kanisa. Shemasi yuko wapi? Patie madhabahu hapa mbele tukapate matangazo ya siku zilizobakia. Na tukapate matangazo kwa haraka haraka kwa sababu ya muda wetu. Alafu tutaweka na chombo cha sadaka. Kama kuja na sadaka yako pia tutaenda kumtolea Mungu wetu. Shemasi vipi bwana? Au maombi ndio yamekolea bwana? Karibu, saidie mic hapo. Saidie mic hapo ili aweze. Karibu katibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Amina. Amina. Na ni siku ya Jumamosi. Haleluya. Kanisani kwetu siku ya leo tuna wageni ambao watakuja hapo baadaye. Amina. Amina. Kwa watakao kuwepo wataendelea kubaki. Pia bado tunaendelea na maombi yetu ya siku 21. Amina. Na leo namaanisha leo ni siku ya 20 na kesho tunafikia tamati ya maombi yetu ya siku 21. Amina. Pia Jumapili ni siku ya ibada ya shukurani. Amina. Hapa kanisani kwetu. Kwa wale wageni, karibuni sana, mjisikie mpo nyumbani na isiwe mara ya mwisho kufika hapa. Amina. Mje tena na tena na tena. Haleluya. Tupo chini ya mchungaji wetu kiongozi, Mchungaji Gerard Otieno, mama yetu mchungaji ambaye hayupo hapa, Mama Monica Gerard Otieno. Amina. Tunawapenda sana na wageni karibuni sana sana sana. Na sasa ni wakati wa matoleo. Amina. Kama umekuja na sadaka yako, kamata sadaka yako mkononi. Kama umekuja na sadaka yako, kamata sadaka yako mkononi. Amina. Nimkaribishe mchungaji, karibu je kutamkia baraka matoleo.
Basi kanisa, ningeomba tusimame wote kwa pamoja, uwe na sadaka uwe hauna, lakini simama.
Ni neema tu ya kufika lisaa hili saa 11, halafu ukiwa bado una nguvu, wengine wataelekea kwenye majukumu. Kamata sadaka yako basi, umtangulize Yesu katika mapambazuko haya kwa sadaka maalum. Mwambie Yesu, naomba unitangulie kwa sadaka hii kunapopambazuka, niende na wewe katika njia, unilinde katika kazi yangu. Nyosha juu mkono wako wa kuume uliokamata sadaka. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya watu hawa ambao wameitoa mioyo yao, miili yao, nafsi zao hata kwa ajili ya kukesha, kwa maana wewe umesema ya kwamba tupate hata lisali moja la kukesha kwa maombi, lakini watu hawa wamekesha kwa maombi kwa masaa mengi sana. Roho Mtakatifu, tazama mikononi mwao, wamekamata sadaka za mapambazuko za utangulizi. Roho Mtakatifu, tunaomba wanapotoka mahali hapa, wanapokwenda katika makazi yao na kurudi katika majumbani, kupitia sadaka hizo wanazotoa Bwana, ukawatendee muujiza Bwana, usiwaache njiani Bwana, usiwaache katika maombi yao, uwakumbuke hata katika nyumba zao, ukawape amani, ukawashindie vita vya yule adui katika jina la Yesu. Chuma ulete kwenye biashara zao, tunazikemea kwenye kazi zao, tunazikemea kwenye majumba yao, tunazikemea, bali Bwana ukaachilie neema yako na utukufu wako ndani ya maisha yao. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba nikiamini Bwana, na wote tuseme amen.
Amina. Basi tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Amina. Mungu awabariki sana. Sasa wakati huu sasa naomba nitoe nafasi ya shukurani kutoka kwa kanisa letu zuri kabisa la saa ya maombi na maombezi pale kwa mchungaji wetu Segera, tampa nafasi na wao pia waseme neno kabla tujailisha. Amina jamani, eh? Tuwakaribishe tena siku nyingine kwa niaba ya kanisa letu zuri hili la Tanzania Assemblies of God. Tunawakaribisha sana kwa kile watu wamejitoa kutoka kule alikotoka, kuna mwendo kidogo, lakini pili, kwa namna ambavyo wamekuja, kwa kweli wamekuja kijeshi jeshi. Sisi tuwaahidi tu kwamba tuko pamoja. Karibu kama na machache ya kusema kwa niaba ya kanisa lote. Karibu sana mtumishi.
Mpige Yesu makofi na vigelegele. Kanisa la Bwana, haleluya. Mtu aliyelala mwambie kumekucha. Mwambie asilale tena, kumekucha. Sio usiku tena, sasa hivi ni asubuhi. Kwa hiyo aamke tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Mimi napenda kutoa shukurani kwa mchungaji kiongozi ambaye ametupa kibali na kutualika kanisa la Saa ya Maombi na Maombezi tukiwa kama wapendwa wamoja. Yaani sisi ni wapendwa katika roho, tuko na umoja. Tunashukuru sana mchungaji pia kwa kutupa mwaliko huu, nasi tumeupokea kwa upendo na kwa furaha pia, ndio maana tumekuja kwa pamoja. Haleluya. Kanisa la Saa ya Maombi na Maombezi linatoa shukurani zake kwa kupata mwaliko huu kupitia mchungaji Otieno, lakini pia na mchungaji William Segera pamoja na familia yake. Leo mama haukumuona hapa, naye mama afya yake sio nzuri, lakini anawasalimia sana kanisa hili. Anasema anawapenda, alitamani kuwa pamoja nasi, lakini afya yake na afya ya mtoto haiko vizuri. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, muombe mama mchungaji William Segera. Na mchungaji William Segera pia anawasalimia. Kabla kuja hapa tuliwasiliana naye na pia akatuma salamu juu yenu. Kwa hiyo anawapenda, anasema Mungu awabariki sana. Lakini pia nitoe shukurani kwa wanasaa maombi na maombezi kwa kujitia nguvu, hawakukata tamaa japo vita ilionekana kweli. Amen. Wanasaa maombi na maombezi, hebu mchapieni Yesu makofi na vigelegele mahali mlipo. Ilibaki kidogo watu wakate tamaa wasije kwenye mkesha, lakini Yesu ametusaidia. Hata mchungaji mwenyewe mpaka anafika pale alishachoka. Amen.
Lakini ashukuriwe Mungu. Na mchungaji ametuonyesha moyo wa upendo, ametufata mpaka nyumbani. Yesu akubariki sana baba kwa upendo wako. Tunakushukuru. Basi nisiwe na mengi, shukrani nyingi ziende kwa Bwana Yesu. Ninamshukuru sana mzee wa kanisa, namshukuru sana kiongozi pale, namshukuru sana na mpiga kinanda. Mungu akubariki sana. Lakini pia Machimu, Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri ambayo unaiwakilisha, na kanisa pia ninawashukuru pia kwa pamoja. Bwana Yesu awabariki sana. Basi mimi nimkaribishe baba kwa ajili ya kuahirisha mkesha huu. Mungu akubariki.
Asante sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi kama mchungaji nimeshatangulia kusema Mungu awabariki sana watu wa saa maombi na maombezi, lakini pia hata fundi mitambo wetu kutoka Niko TV, Mungu awabariki sana. Tena awabariki sana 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 sana. Kwa kweli nilipomshirikisha wazo la kuja kuturushia mkesha huu, kwa kweli alifurahi sana. Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kabisa kufika hapa, hata kabla ya washirika wote. Yeye ndio mtu wa kwanza kabisa kufika hapa. Kwa hiyo kwa kweli ana moyo wa kipekee sana, na tumuombe Mungu aendelee kumtia nguvu kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu amemweka, kwa sababu ni nafasi ambayo pia inahitaji sana unyenyekevu. Kama hutakuwa na Mungu, unaweza ukajikuta wakati mwingine unamkosea Mungu pamoja na wanadamu. Lakini tunaamini kwa namna moyo wake ulivyo, tunaamini kwa kweli Mungu atamtumia kwa viwango vikubwa sana, na maono mlionayo yakatimie, na vision ambayo mnawaza kwenda kufanya, basi Mungu akawatokee. Lakini naamini ni mwanzo mzuri wa mahusiano mazuri zaidi ambayo tutaendelea kushirikiana na kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Hawa watu wamekuwa msaada sana kwetu. Mikesha yote ambayo tulikuwa tunafanya hapo walikuwa wanakuja, na wakati mwingine tukiwaga na mikutano hapo walikuwa wanafika kwa nguvu zote kama mnavyoona wamekuja hapa. Kwa ni watu ambao kwa kweli tukiwaambiaga jambo letu hawabakiki kimya, wanafanya kwa kujitoa kwa namna moja. Lakini pili, ninaomba wanangu ambao mko mahali hapa mjifunze hiko kitu. Unapofikia jambo kama hilo, unapopata mwaliko kutoka mahali kwenda mahali fulani, twendeni tukawatie moyo na wengine pia. Tusitamani tu sisi ndio tutiwe moyo. Tunaposema kuna jambo fulani linahusu kanisa lingine, tuwe mstari wa mbele. Jamani, amina. Kwa naamini kwa hili mtajifunza jambo, lakini katika hili nalo pia Mungu wa mbinguni amewapa mwanga wa kuona wenzetu walivyokuja. Wamekuja zaidi ya watu 20 hapa. Kwa hiyo ukiangalia zaidi ya watu 20, ukipiga mahesabu unakuta kama wao wametuzidi. Si ndio? Japo mimi sijahesabu. Mashemasi wapo wamehesabu watu ambao kwenye mkesha, watatupa namba ya watu ambao wamekesha leo, kwamba watu wote wamekesha wangapi. Au hamjahesabu watu? Najua mmehesabu watu. Jamani, amina. Basi Mungu awabariki sana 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 sana. Naomba sasa nitoe nafasi kwa mtu wa saa maombi mmoja aje amshukuru Mungu. Najua mmechoka sana, mtutamkie baraka jamani. Karibuni sana. Hello. Hebu mchagueni mmoja. Sawa sana mama. Hebu mpigeni mama yetu makofi mengi sana. Tutamkie baraka mwanangu, tutakie baraka hizi. Tunaamini kwa neema ya Mungu, Mungu atakuwa katikati yetu pamoja na nyinyi pia.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Hebu waliobarikiwa kwenye mkesha huu wapunge mkono namna hii. Haleluya. Basi wakati huu ningemshukuru Mungu kwa kupata kibali cha kuongea, ila utukufu ni kwa Bwana. Haleluya. Tunapokwenda kuahirisha ibada hii, ningependa tusimame kwa kujitia nguvu. Najua umechoka, hebu simama mpendwa. Jitie nguvu, uonekane katikati ya washindi. Wewe ni mshindi. Haleluya. Funika macho yako tunapokwenda kuahirisha ibada yetu nzuri ya mkesha huu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako na ukuu wako, mfalme wa amani. Tangia tumeianza ibada hii, tumeona mkono wako hujatupungukia. Tumekuona kwenye kusifu, tumekuona katika kukuabudu, tumekuona pia katika neno na maombi, pia umekwenda kutuhudumia. Tazama ni majira mengine na nyakati nyingine Bwana, tunapokwenda kuahirisha ibada hii, tazama viko vipindi vingine ambavyo vinakuja kuendelea mbele yao. Roho Mtakatifu dhihirika pia juu ya vipindi hivyo, Onekana hata kwa sia ambayo mfalme wa amani tunaondoka mahali hapa. Tutangulie Bwana Yesu, tunakataa roho zote zinazokwenda kujiinua katika njia za ajali za marumbano kwenye familia zetu, zikapate kushindwa kwa jina la Yesu. Bali Bwana, natamka baraka kwenye kituo hiki ambacho Mungu tunakwenda kukiacha. Bwana Yesu, ukawabariki kwenye vyanzo vya mapato yao, ukawabariki kwenye huduma, ukaendelee kuachia ongezeko siku hadi siku, ukaliongeze kanisa hili Mungu kama lile kanisa la kwanza. Kumbuke mchungaji, mtie moyo juu ya huduma yake. Kumbuka baba pia Mungu, kaendelee kuwapa afya njema kanisa zima Bwana, nalikabidhi mikononi mwako, ni katika jina lako Yesu lipitalo majina yote. Nikiomba haya machache na kuamini ya kwamba Bwana unakwenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Kila mwenye pumzi aseme heme. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa utukufu mwingi. Haleluya.
Msalimie jirani yako kushoto kulia. Msalimie, msalimie, msalimie kushoto na kulia.
Nimekuwa nikimwomba Mungu, natamani nimjue zaidi, niweze kumwabudu. Hawezi ukamwabudu Mungu kwenye kiwango zaidi ya unavyomuelewa. Yamekuwa ni maombi yangu na maombi yetu timu kumfahamu huyu Yesu na kumwelewa namna alivyo, ili tumwabudu yeye katika roho na kweli. Wakati tunamalizia nyimbo hii wote kwa pamoja, ukiweza kuielewa maneno unaweza kusimama. Nikufahamu, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu.
Ninapenda nikuabudu Bwana
siku zote,
siku zote nikuabudu.
Nisicompromise na kitu chochote, chochote, chochote mbele yako. Ninapenda nikuabudu,
Ninapenda
kisiwepo cha kunitoa kitu weponi mwako Bwana. Siku zote, karama ulionipa ni kuabudu nayo, kipawa ulichonipa ninapenda ni kuabudu.
siku zote Ninapenda nikuabudu
Bwana peke yako. Siku zote ni kuabudu.
Siku zote ni
Ulionipa, maarifa yote ulionipa Bwana, ninapenda ni kuabudu.
Ninapenda nikuabudu.
Mwenye tamanio kama hili anaweza kaimba kutokea ndani siku zote.
Siku zote nikuabudu